Pongeze sana Mchungaji Ignas Fulgence kwa kazi kubwa, pongeze mwenyekiti wa vijana KKKT kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa ajili ya kutuunganisha. Lakini niwapongeze sana vijana wa Hosiana pamoja na vijana wa bodaboda. Leo nyie ndio mmekuwa maharusi wetu, nyie ndio mmekuwa wakubwa, nyie ndio mmetuunganisha hapa. Vijana ni nguvu. Mimi nina ya kwangu machache sana. Ndogo, hata kama umeajiriwa, usije ukakubaliana na mshahara kwamba unatosha. Fanya na kazi nyingine ya ziada ili iweze kusaidia. Fuga, lima, fanya biashara, utafanikiwa. Lakini pamoja na hayo, katika malengo yako yote huwezi kusonga mbele bila kuwa na ushirikiano na wenzako. Hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na mshikamano na wenzako. Hauwezi ukafanikiwa bila uwajibikaji wa muda wako. Ni lazima ujali sana muda wenu. Pengine nyie mnaelewa. Yalinde sana maisha yenu, mlinde sana afya zenu. Afya ni mtaji. Lakini katika kupambana kwenye shughuli zenu za maisha, angalia malengo yako. Leo kongamano hili limebeba ujumbe mkubwa sana. Na ujumbe wenyewe unasema kwamba tunamaliza na Yesu, eh? Si ndio? Funga mwaka na Yesu. Kama tunafunga mwaka 2025 na Yesu, maana yake 2026 tunaanza na Yesu. Sasa wewe ili ufanikiwe kijana, cha kwanza kuzingatia, chapa kazi. Angalia malengo yako, angalia kile ambacho umedhamiria, angalia mwaka 2025 ulitaka ufanye nini na hujafanya kitu gani, ulikosea wapi, ili uweze kusonga mbele. Siku ambazo zimeshapita hauhitaji kujilaumu, bali zibaki kama historia katika maisha yako. Iangalie sana siku yako ya leo, kwani siku ya kesho ni ya maana mno kwako. Malengo yako yarekebishe leo ili uyaweke katika mstari ulionyooka zaidi. Angalia yale malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi na malengo ya muda wa kati, ili uweze kuona wewe unafanikiwa kiasi gani. Kijana, umri huu ulitakiwa uwe na kitu gani? Umefanya nini? Na nguvu mnazo, msije mkakata tamaa hata siku moja, na msije mkakubali hata siku moja mkarubuniwa na mtu wa aina yoyote katika maisha yenu kwamba kuna shortcut katika maisha yako. Usije ukakubali na usije hata siku moja wewe ukaungana na mtu mwingine yoyote atakaye kurubuni kwa namna yoyote, iwe kwenye mtandao, iwe ni kukutana naye, iwe ni kanisani, awe ni kiongozi wa aina yoyote atakayekwambia wewe ukafanya uhalifu wa aina yoyote, kwani maisha yako wewe yamebebwa na nidhamu. Nidhamu yako ndiyo msingi sahihi wa maisha yako. Naombe sana, leo mmefanya kazi kubwa, sisi mmetukusanya, endeleeni kutukusanya hivi, endeleeni kutuunganisha hivi. Nyie vijana ndio mwe nyenzo sahihi ya maendeleo, msije mkawa nyenzo ya kuharibu maendeleo ya nchi yenu. Jiulize tu wewe, unaifanyia nini familia yako? Unaifanyia nini kijiji chako? Unaifanyia nini Tanzania yako? Wewe unastahili upate nini? Mungu yupo na atawasaidia katika majukumu yenu. Asanteni sana, tuendelee na michezo. Michezo inajenga, michezo ni afya. Tucheze vizuri, tucheze kwa kuheshimiana. Kuna maisha baada ya mpira.